Bwana Yesu anaweza tena.
Ushindi.
Bwana Yesu anaweza tena.
Tutakimbia kimbia kutokana na ratiba yetu ilivyo. Amen.
Amina.
Na leo utapata ujumbe kuhusiana na ubatizo kwa sababu kuna watu lazima wabatizwe. Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo somo langu la leo linaitwa ubatizo ni nini? Kuna ambao alishabatizwa, inawezekana walibatizwa kwa kutojua walibatizwa nini. Na kila ambacho hujajua hakiwezi kukubadilisha maisha, hata kama ulifanya. Kinachobadilisha maisha ni kile mtu ambacho anakifanya na kukijua. Ushindi. Ndio maana katika Yakobo anasema imani bila matendo imekufa. Kama ulibatizwa lakini haujui ubatizo ni nini, haujawahi kukubadilisha hata kama ulibadilishwa. Ila kama ulijua ni nini, automatically ulibadilishwa rohoni na mwilini. Sema nashinda. Ushindi. Kwa hiyo somo langu la leo linaitwa ubatizo ni nini? Ubatizo ni nini? Kama unaandika ubatizo ni nini, huo ndio ujumbe wangu wa leo. Ubatizo ni nini? Nitaenda kwa kifupi ili tuendelee na ratiba nyingine. Ubatizo ni nini? Muulize jirani yako, ubatizo ni nini? Nikiuliza kwa habari ya ubatizo, kila mmoja na majibu yake na kutokana na msingi alionao. Amen. Lakini mwisho wa siku majibu yatakuja kuungana, utakuta yanaongea kitu kimoja. Sema nashinda. Kama alifundishwa neno alikugoshiwa, kwa sababu kama liligoshiwa hapo lazima utafautiana. Sema nashinda. Ushindi. Ubatizo ni ishara yenye nguvu ya kuzaliwa upya. Ubatizo ni ishara yenye nguvu ya kuzaliwa upya. Ubatizo ni ishara yenye nguvu ya kuzaliwa upya kiroho na kufanywa upya. Ubatizo ni ishara yenye nguvu ya kuzaliwa upya kiroho na kufanywa upya. Ubatizo ni ishara yenye nguvu ya kuzaliwa upya kiroho na kufanywa upya. Sema nashinda. Kwa hiyo unapobatizwa ni ishara ambayo katika ulimwengu wa roho unakuwa umezaliwa upya kiroho. Maana tunaweza kusema kama umerudi kwenye tumbo la mamako, umezaliwa kwa upya kiroho. Sema nashinda. Kama nasema ni kuzaliwa upya kiroho, basi ujue mtu ni roho anaishi katika nyumba. Kwa hiyo unaweza ukaona nyumba ya mtu lakini aliyomo alishakufa siku nyingi. Ila kitendo cha kubatizwa unakuwa umezaliwa upya kiroho, alafu unafanywa upya tena kimwili. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 12. Najua kwa wale ambao wamewahi, kama sijui kama wote waliwahi, pastor atakuwa ameshafundisha sana kwa habari ya hiki ambacho kinaendelea, na mimi ngoja nikazie pale pale. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 12. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 12. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 12.
Wakolosai sura ya 2 mstari wa 12
Studio unaweza ukanipandisha kwa mic kidogo.
naye inasema, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu.
Ndio.
Amina.
Rudia tena.
Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye, na kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu.
Amen. Ushindi.
Bwana Yesu anaweza.
Tunaenda sasa mdogo mdogo. Anza, endelea.
Mkazaliwa pamoja naye katika ubatizo.
Ndio. Ishia hapo hapo. Anasema Mnazaliwa pamoja na Kristo. Unaposikia Yesu amezaliwa, kama ulibatizwa ulizaliwa naye. Sema nashinda.
Nashinda.
Kwa hivyo yoyote unayemwona kama hajawahi kubatizwa hajawahi kuzaliwa na Kristo. Ndio andiko linalosema alikuja kwake na wale wakamkataa.
Amina.
Kwa nini? Hawajawahi kubatizwa. Ila ukibatizwa, Yesu alipokuja kwako ulizaliwa naye, ni katika imani, katika ubatizo. Ehe.
Nasema na katika huo mkafufuliwa pamoja naye.
Kwa hiyo na kufufuliwa maanake na kufa ulikufa na Yesu, alipofufuka ulifufuka naye. Hizo ni ishara katika ubatizo. Kwa hiyo unapokuwa unabatizwa, kitu cha kwanza unapata kuzaliwa na Yesu. Cha pili unakufa na Yesu. Cha tatu unafufuka na Yesu.
Yesu.
Kama hujawahi kubatizwa, hivyo vitu kwako havipo.
Amina.
Na kama vipo, sheria inasemaje ya mbinguni? Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi, ushindi.
Wa Bwana Yesu anazatalia. Wa Bwana Yesu anazatalia.
Ehe, endelea.
Anasema na kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu.
Amen. Unaona, anasema na kwa kuziamini nguvu za Mungu mwenyewe aliyemfufua katika wafu. Ndio maana ambaye ana vitu vitatu, alizaliwa na Yesu, akafa na Yesu, akafufuka na Yesu, anatawala na Yesu. Hata baada ya kuvua kwenye mwili huu hatakuwa na Yesu, kwa sababu hanaamini katika zile nguvu.
Amina.
Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi, ushindi, ushindi.
Wa Bwana Yesu anazatalia. Wa Bwana Yesu anazatalia. Wa Bwana Yesu anazatalia.
Huo ndo msingi wa ubatizo. Na hicho ndo kitu pekee ambacho kila Mkristo lazima uwe nacho. Kama huna, bahati mbaya, kwa sababu kinapatikana duniani, baada ya mbingu hakipatikani sehemu yoyote, utakuwa umechelewa. Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi. Kwa hiyo tunazaliwa na Yesu, tunakufa na Yesu, tunazikwa na Yesu, tunafufuka na Yesu katika ubatizo na kuamini nguvu zake.
Amina.
Sema nashinda. Kwa hiyo yote utakayemwona amebatizwa amepokea hivyo vitu.
Nashinda. Amen.
Kama hajabatizwa hana. Hata kama anaitwa Yohana, hata kama anaitwa Mathayo, hata kama anaitwa Masa, anaitwa Mariamu, kama hajabatizwa hivyo vitu hana. Kwa hiyo sifa ya Ukristo cha kwanza amekosa, hata kama anaitwa ni Mkristo, kwa sababu hajawahi kubatizwa.
Amina. Amen.
Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi, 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 ushindi.
Wa Bwana Yesu anazatalia. Wa Bwana Yesu anazatalia. Wa Bwana Yesu anazatalia. Wa Bwana Yesu anazatalia.
Neno kubatizwa ni neno la Kigiriki ambayo linasema baptism, maana yake zamisha kwenye maji mengi. Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi, ushindi.
Wa Bwana Yesu anazatalia. Wa Bwana Yesu anazatalia.
Kwa hiyo unaposikia mtu amebatizwa, ni neno ambalo la Kigiriki linasema zamisha. Sema nashinda. Umezama. Ushindi, ushindi, ushindi.
Wa Bwana Yesu anazatalia. Wa Bwana Yesu anazatalia. Wa Bwana Yesu anazatalia.
Muda uruhusu ningesema hii ya kunyunyizia imeanzia wapi, lakini kwa kadri tunavyoendelea nitakuja nifundishe. Hakuna kitu unachokiona kina mwanzo wake na kwa nini kilikuwa hivyo, lakini neno la Mungu halibadiliki.
Amen.
Sema nashinda.
Amen. Nashinda.
Ushindi, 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 ambayo sasa ukishazama ndio ambapo unakuwa umekufa na Yesu.
Wa Bwana Yesu anazatalia. Wa Bwana Yesu anazatalia. Wa Bwana Yesu anazatalia.
Mtu akizama kwenye maji si anaondoka. Kwa hiyo kitendo cha kuzama maana yake umekufa na Yesu kwa kuamini. Kumbuke neno linasema kwa kuamini. Sema nashinda. Kwa hiyo sio kwamba ninazama tu, ujue ninapozama nimekufa. Kwa hiyo unapotoka kwenye maji ndio umefufuka. Ushindi, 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 ushindi.
Wa Bwana Yesu anazatalia. Wa Bwana Yesu anazatalia. Wa Bwana Yesu anazatalia. Wa Bwana Yesu anazatalia.
Maana unapofuka unafuka katika upya, ambapo sasa kama kuna maagano ambayo yalikuwepo juu yako ambayo Yesu alikuja ili yaondoke, akatupa ishara ya kufanya hivyo ndio yaondoka, basi unapofufuka tayari yanakuwa yamefanyaje? Yameondoka.
Amina.
Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi, ushindi, ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Bwana Yesu Wa Bwana Yesu Nashinda.
Sema nashinda. Sema nashinda.
Nashinda.
Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 7. Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 7. Injili ya Yohana.
Yohana sura ile ya 5.
Mstari wa Yohana 3:5-7.
Yohana sura ile ya 3 ule mstari wa 5 hadi wa 7.
Ndio.
Yohana sura ile ya 3 ule mstari wa 5 hadi wa 7 anasema Yesu akajibu, Amini amini nawaambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Ndio.
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usitaajabu kwa kuwa nilikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Amina.
Amen. Ushindi.
Wa Bwana Yesu
Ehe. Hebu endelea taratibu hapo.
Ule mstari wa 5 anasema, Naye Yesu akajibu, Amini, amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Ndio. Ndio. Ishi hapo kwanza. Unaona Yesu anasema amini, amini. Neno amina ni kweli, ni kweli, ni uhakika, ni uhakika, ni hivyo, ni hivyo. Anathibitisha kabisa Yesu mwenyewe. Anasema mtu asipofanyaje? Mwenye maiki amesikiliza tena sauti ya nje. Asipofanyaje?
Asipozaliwa kwa maji na kwa Roho.
Asipozaliwa kwa maji. Ndio kitendo cha kuingia kwenye maji kubatizwa, unakuwa umetoka kwenye tumbo sasa kama la mama yako.
Amina.
Umezaliwa sasa ni kiroho. Anasema huo ni ukweli, ni ukweli. Haibishaniwi, haipingwi, haitabadilika. Usipozaliwa kwa maji hautaurithi ufalme.
Wa Mungu.
Kwa hiyo yote unayemuona kama hajabatizwa, hata kama amemkiri Yesu, sheria inambana.
Amina.
Sasa ukiongea hivyo inaonekana kama unatisha watu. Mwingine anaweza kukuuliza, kwani mbingu ni ya kwako? Mimi naongea mwenye nguvu, sheria yake. Ili tuishi kwenye Tanzania, si tunafuata sheria. Sasa sheria mbinguni ndio hivyo, anasema ni ukweli, ni ukweli. Usipozaliwa kwa maji hautaurithi kamwe. Sema nashinda. Ushindi.
Wa Bwana Yesu anazaliwa.
Ushindi.
Wa Bwana Yesu anazaliwa.
Unajua kuna vitu ambavyo huwa vinadanganya watu. Kwa sababu wakati mwingine anaweza akampokea Yesu. Na Yesu ni neema yake. Akapata na gift za Mungu, God given. Akanena kwa lugha, akaona na maono. Hivyo vya hapa duniani havina sheria kwenda mbinguni. Sheria mbinguni imenyoka, imethibitishwa. Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi.
Wa Bwana Yesu anazaliwa. Wa Bwana Yesu anazaliwa. Wa Bwana Yesu anazaliwa.
Iko hivi, ukiitwa kwenye harusi, kwenye harusi hapo watu ndio wana kila mmoja anajumuika. Kwenye kamati, sema nashinda. Tena ukajitoa kwa wingi unavyojua, lakini mwisho wa siku kwenye ukumbi utaingia na kadi. Utaingia Na yule ambaye hajajitoa ataingia Ndivyo na sheria mbinguni ilivyo.
Na kadi. na kadi.
Unaweza ukamwamini Mungu, ukamjua Mungu, akakupa na gifti zake, ukaanza kuona maono, lakini kama hujawahi kutimiza sheria, hatakwambia hivi vilikuwa vya duniani, ila sheria kuingia katika mlango wa mbinguni. Ndio maana anasema wengi watakataliwa. Kwa nini? Kuna kitu walipuuzia. Kwa sababu Yesu anathibitisha, anasema ni uhakika, ni uhakika. Usipofanya hivyo hautalisi mbingu. Na Mungu alivyo mwaminifu, hata kama ulifanya mema duniani, ukifika kwenye lango la mbinguni atakupa vazi, njoo, hatakufunga mkanda, hatakupa taji, hatasema ila humu uingii kwa sababu ulikosea. Na hakunaga nisamee, kwa sababu tunatengeneza hapa duniani. Sema nashinda. Ushindi. Kwa hiyo kile kitu ambacho wewe unakiona ni chepesi, ni kidogo, lakini kina hatima yako ya kiroho. Sema nashinda. Ushindi.
Ehe, endelea kidogo hapo.
Ule mstari wa 6 anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho.
Ndio, endelea.
Mstari wa 7 anasema usitaajabu kwa kuwa nilikwambia hamna budi kuzaliwa kwa mara ya pili.
Amen. Unaona, anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho.
Ni roho.
Kwa nini? Mwili imeandikwaje? Mwili hautaurithi ufalme wa Kwa hiyo hata kama unalinga kwenye dunia, ameshatuambia mwili hautaurithi.
Mungu. Ufalme wa
Ndio maana nakwambia usipozaliwa hautaurithi ufalme. Kwa nini?
Mungu.
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Hata kama umepewa neema, unanena kwa lugha, unaona maono, Mungu anakutumia inavyojulikana. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, ila kilichozaliwa kwa roho ni roho. Sema nashinda. Ambayo sasa roho ndio itaenda kulisi nini? Ndio maana kuna mwili wa roho, hatuna mwili wa damu na nyama. Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi, ushindi.
Wa Bwana Yesu anaweza wa Bwana Yesu anaweza leo.
Na ndio maana Mungu akikutumia sana, yani ni kujilinda sana, kwa sababu anayetumiwa na Mungu sana ndiye ambaye anaweza akaota kiburi, anadhania hapa niko sawa na Mungu. Mungu anaweza akakutumia kwa sababu ya mapenzi yake, halafu kwenye sheria anakuambia ulikosea hapa.
Amina. Amen.
Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi, ushindi.
Wa Bwana Yesu anaweza leo. Wa Bwana Yesu anaweza.
Na anamwambia ustajabie, haina budi kuzaliwa, maana yake lazima. Ila kama hutaki sawa, lakini ameshakwambia utaurithi. Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi, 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 ushindi.
Wa Bwana Yesu anaweza leo. Wa Bwana Yesu anaweza leo. Wa Bwana Yesu anaweza leo. Wa Bwana Yesu.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda. Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda. Nashinda.
Ushindi.
Wa Bwana Yesu anaweza leo.
Warumi sura ya 6 mstari wa 3 hadi 6. Kitabu cha Warumi
Sura
sura ya 6 wa 3 hadi 6.
mstari. Warumi sura ile ya 6 kuanzia ule mstari wa 3 hadi wa 6, na anasema hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake.
Ndio.
Mstari wa 4 anasema basi tulizikwa pamoja naye na kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Mstari wa 6 anasema kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye ili mwili wa dhamani ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Amina.
Amen. Ushindi. Hebu rudia sasa ule mstari wa 3.
Kwa Bwana Yesu. Anasema amfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti.
Amen. Anasema hamfahamu, maana hamjui. Inawezekana ukawa umebatizwa ila hujui. Na ndio maana nimesema kama umebatizwa hujajua nini maana ya ubatizo, haijawahi kukubadilisha hata siku moja. Kwa sababu kile kitakachokubadilisha ni kile ambacho unafanyaje, unafahamu. Ndio maana ukihisi njaa unatafuta chakula.
Amina.
Kwa sababu unajua ni kila chakula nitatuliza njaa. Ila kama hujui, si utazania ni ugonjwa. Ushindi? Unahisi kiu, unatafuta maji unakunywa. Kwa nini? Unajua hapa nahitaji maji. Kama hujui, utasema ni ugonjwa. Ndio maana kama umebatizwa bila kujua, haijawahi kukubadilisha, kwa sababu hilo ni tendo ambalo linafanyika katika imani. Sema nashinda. Ushindi? Anasema ina maana hamjui, hamfahamu. Hamfahamu kwamba sisi sote, hajabagua wote, sisi sote tuliobatizwa tulibatizwa katika mauti ya Yesu. Kwa nini? Tulikufa na Yesu. Kwa hiyo unaposema Yesu alipigwa msalabani, na wewe ulipigwa naye.
Amina.
Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi, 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 ushindi.
Wa Bwana Yesu anaweza leo. Wa Bwana Yesu anaweza leo. Wa Bwana Yesu anaweza leo. Wa Bwana Yesu anaweza leo.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Ehe.
Mstari wa 4.
Anasema basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo na katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, hivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Amen. Ishi hapo kwanza. Anasema basi tulizikwa pamoja naye, na kama alivyofufuka tulifufuka naye, na kwa njia hiyo hiyo yenyewe tulifufuka kwa upya katika uzima aliyofufuka nao. Sema nashinda. Ndio maana kwenye ile Pasaka, somo hilo liko kwenye YouTube, roho ile iliyomfufua Kristo ndio inayofufua waliokuwepo juma ile Pasaka nilifundisha.
Nashinda,
Sema nashinda.
nashinda.
Na ambacho anakieleza tena na huyu hapa Paulo. Anasema kwa sababu kwa kubatizwa tulikufa naye, tukafuka naye.
Amina, amina,
Na alifufuka akiwa ni mzima, sio mfu tena. Na sisi katika uzima huo tunao.
amen,
Kwa njia nini?
amina.
Ya ubatizo.
Ya
Sema nashinda. Ushindi, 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 ushindi.
wa Bwana Yesu anazatalia, wa Bwana Yesu wa Bwana Yesu anazatalia, wa Bwana Yesu wa Bwana Yesu anazatalia.
Sema nashinda.
Nashinda, nashinda, nashinda.
Sema nashinda. Sema nashinda. Kwa maana kama umebatizwa kuna uzima unao, kwa sababu uzima ndio unaotia mwili roho.
Amina, amen.
Yesu alipofuka alifuka katika uzima. Ila wale walikuwa wanasema tumemaliza, alishakufa huyo, amekufa ni mfu tena, hakuna kitu. Alipofufuka alifufuka katika uzima. Anasema tulifufuka naye katika uzima ule ule. Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi.
Wa Bwana Yesu anasema ule mstari wa 5 anasema, kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake.
Ehe, endelea. Ndio. Sema nashinda.
Nashinda.
Unaona, kitendo cha kubatizwa unakuwa unajiungamanisha na Yesu katika kifo chake. Sema nashinda. Maanake unakiri, yani kitendo cha kubatizwa unakiri kwamba Yesu alikufa na akafufuka kwa ajili yangu. Kwa hiyo na mimi najiungamanisha naye.
Amina.
Hayo maji tu, ama hayo maji unayoyaona tu, umezama tu kwenye maji, ishara imebeba umekiri.
Amina.
Umekiri kwamba najiungamanisha na Yesu.
Amina.
Alivyokufa akafufuka na mimi nimefufuka naye.
Naye nashinda.
Sema nashinda.
Wa Bwana Yesu anazatalia.
Ushindi. Ushindi.
Wa Bwana Yesu anazatalia.
Ushindi.
Wa Bwana Yesu anazatalia.
Huo ndo ubatizo. Huo ndo ubatizo. Lakini ubatizo unaoongelea ni ubatizo ambao unaitwa zamisha. Kwenye vitabu vingine vya tafsiri vinasema tena kwenye kina kirefu. Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi.
Wa Bwana Yesu anazatalia.
Ushindi.
Wa Bwana Yesu anazatalia.
Ushindi.
Wa Bwana Yesu anazatalia.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sasa mwingine anaweza akakuuliza, anasema kama ubatizo huu ndo ishara, je, wale wengine wana wa Israeli mbona wakubatizwa halafu wakampokea na Yesu, wakampokea Yesu? Hujasoma, unaangamia kwa sababu hujui uwezo wa Bwana na maandiko.
Amina.
Sema nashinda.
Nashinda.
Wakorinto sura ya kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza na wa pili. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza na wa pili.
Wakorinto wa kwanza sura ile ya kwanza.
Wakorinto sura wa kwanza 10. Sura ya 10, sura ya 10.
Wakorinto wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 10.
Wakorinto wa kwanza 10 sura mstari wa kwanza hadi wa pili. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa pili. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10 mstari wa kwanza na wa pili, nayo inasema, kwa maana ndugu zangu, msipende mkose kufahamu ya kuwa Baba zenu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari.
Ndio, ndio.
Mstari wa pili anasema wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Amina.
Amen. Ushindi.
Bwana Yesu.
Unaona, anasema sitaki mkose kufahamu, mkawa na maswali kwamba mbona hawakubatizwa. Anasema wale ili wao wa Musa walibatizwa. Kwa nini? Ndio maana wakati wanasafiri kuna wingu lilikuwa liko juu na nguzo mbele. Amen.
Amen.
Kitendo cha ile bahari ya Shamu kupasuka ikawa ukuta huku na ukuta huku, wao wakapita nchi kavu, ni kitendo cha ubatizo, ni ishara kwao.
Amina.
Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi.
Wa Bwana Yesu Wa Bwana Yesu.
Ushindi. Kwa hiyo wao ulizania wanavuka, kumbe wanabatizwa ili waweze kuwa wa Musa, ndio chama kisema. Maana kama hujabatizwa ni wa nani? Hapa Yesu alipokuja tunabatizwa tu wa Kristo. Na yeye Musa alikuwa anawaongoza. Ndio anasema walipita kwenye bahari wakabatizwa. Hiyo ni ishara ya kubatizwa ili waweze kuwa na Musa aweze kuwafikisha. Sema nashinda.
Nashinda.
Na Kristo amekuja tukibatizwa tu wa Kristo. Sasa kama hujabatizwa wewe ni wa nani? Na ndio ubatizo unahitaji mtu mzima, akili yeye mwenyewe bila kulazimishwa, kwa sababu ni tendo la imani linalomhamisha kutoka kwenye falme nyingine kuingiza kwenye falme nyingine. Kwa sababu ukimpeleka mtoto mwisho wa siku anaweza akasema hapana, ni wazazi walinilazimisha, sasa hivi na akili zangu. Ndio maana ubatizo unahitaji mtu mzima. Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi.
Bwana Yesu.
Ushindi.
Bwana Yesu.
Sema nashinda.
Nashinda.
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 Hata Yesu mwenyewe alibatiza, wanafunzi walibatiza, lakini hakuna ambapo tunaona wanafunzi walibatiza watoto. Hakuna ambapo tunaona Yesu alibatiza.
Watoto.
Mimi siingilii watu, ninaongelea ambacho kimeandikwa.
Amina.
Maana hapo wengine wameshaandaa na maswali. Muulize Roho Mtakatifu. Sema nashinda. Kitabu cha Luka sura ya 3 mstari wa 21. Luka sura ya 3 mstari wa 21. Kitabu cha Injili ya Luka sura ya 3 mstari wa 21.
Kitabu cha Luka sura ya 3 mstari wa 21 nayo nasema, ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa na Yesu, naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka.
Ndio. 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 Amen. Rudia tena.
Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka. Amina.
Ushindi.
Kwa Bwana Yesu.
Ushindi.
Kwa Bwana Yesu.
Ushindi.
Kwa Bwana Yesu.
Ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti.
Sema nashinda.
Nashinda.
Anasema ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka, maana yake zikafunguka zikawa wazi. Issue ni nini? Amebatizwa.
Amina.
Yesu mwenyewe ili aweze kutimiliza alifanyaje?
Alibatizwa.
Ukisoma katika Yohana anasema palikuwepo na maji tele, wanafunzi wakibatiza na Yesu akibatiza. Sema nashinda. Lakini kitendo cha Yesu kubatizwa kinakupa ishara mbingu ikafunguka juu ya mtu huyu. Kuna vitu vingine haviwezi kwa sababu vinakuwa kwenye kodi za kiroho, vinazuia mbingu isifunguke. Inasema unafungukaje? Maana mtu kama hajabatizwa kuwa Yesu, kuna ubatizo alionao wa shetani. Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi.
Wa Bwana Yesu anatatolewa.
Kama hujabatizwa kwa Yesu, kuna ubatizo automatically unao wa shetani ambao sasa unamzuia. Kuna vitu vingine huwezi ukavipata, utapata vya neema tu, kwa sababu kwenye kodi ya kiroho inazuia. Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi, ushindi.
Wa Bwana Yesu anatatolewa. Wa Bwana Yesu.
Unaona Yesu baada ya kubatizwa, kwa sababu alivaa mwili, alikuwa ni fresh kama sisi, alivaa mwili, lakini kitendo cha kubatizwa mbingu zikafunguka, ndipo akaanza kudhihirishwa na kufanya kazi. Kwa hiyo kuna vitu vingine huwezi ukavipata kwa sababu hujajulikana wa nani.
Amen.
Kitendo cha kubatizwa kinakupeleka kwamba wewe umemchagua Yesu.
Amen.
Kama hujabatizwa unakuwa umechagua nani?
Shetani.
Wengine wanasema ukisema shetani hapana, bora useme miungu ya familia. Ndio huyo huyo. Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi, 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 ushindi.
Wa Bwana Yesu anatatolewa. Wa Bwana Yesu anatatolewa. Wa Bwana Yesu anatatolewa. Wa Bwana Yesu anatatolewa. Wa Bwana Yesu anatatolewa.
Kwenye ulimwengu wa roho ukibatizwa, unahamishwa kutoka kwenye mamlaka ya giza unaingia katika mamlaka ya nuru. Ndio maana katika uzima wake.
Amen.
Kama hujabatizwa hujaingia katika uzima wake.
Wake.
Ila kuna vitu ambavyo unaweza ukapewa duniani halafu ni vya kimungu na vinafanya kazi ya Mungu, lakini kama hujatimiza hiyo sheria hujawa wa Yesu.
Amina.
Anaposema wengi nitawakataa, wanasema tulifanya vitu kwa ajili ya jina lako. Ulikuwa wa nani? Hata kama ulifanya, ulikuwa wa nani? Iko hivi. Na kinachochanganya watu ambacho hawaelewi iko hivi. Ili mtu aweze kupokea, kuna vitu vingapi? Vitatu vinahitajika. Kuna vitu vingapi vinahitajika?
Vitatu.
Kitu cha kwanza, vinahitaji imani ya yule anayetenda, anayemuombea, na yule anayefanyaje, anayeombewa.
Amina. Amina.
Ushindi, hicho ndo kitu cha kwanza, kwamba unapokuja kuombewa, imani anayekuombea na wewe unayeombewa.
Bwana Yesu anasifiwe.
Kitu cha kwanza. Cha pili, ukiri wa kwako kwamba hichi kitu nitakipata. Cha tatu ambacho ni cha msingi sana, ambacho kinachanganya watu hawaelewi, ni popote panapotajwa jina la Yesu, kwa sababu ni takatifu, neno la Bwana ni takatifu, Mungu hujitukuza kwa ajili ya neno lake.
Amina. Amen.
Naliheshimu neno langu kuliko jina,
Langu.
hujitukuza. Kwa hiyo hata kama ishara ikitokea ukapona udhaifu ulio nao, miujiza ikatokea kwako, kuna vitu vitatu ambavyo vinasababisha hicho kitokee. Umeamini au aliyekuombea ameamini, au umekiri, au Mungu mwenyewe anaachilia kwa ajili ya utukufu wa jina lake, kwa sababu umetaja jina la Yesu, umetaja neno lake, anafanya kwa ajili ya jina lake, si kwamba wewe uliyetumika huko sawa, kwa sababu sheria kuwa sawa haina ubaguzi kwamba ni askofu, kwamba ni mchungaji, kwamba ni nabii, kwamba ni nani.
Amina. Amen. Amina.
Ni ile ile moja.
Amina.
Sema na shinda. Ndio maana ukisoma Zaburi ile 115, hebu soma hapo.
Nashinda.
Zaburi 115 mstari wa kwanza.
Zaburi 115 mstari
Mstari wa kwanza.
hadi Zaburi ya 115 ule mstari wa kwanza anasema, E Bwana, kukutukuza usinitukuze sisi, bali ulitukuze jina lako kwa ajili ya fadhili zako na kwa ajili ya uaminifu wako.
Soma. Amen.
Amina.
Ushindi.
Bwana Yesu asifiwe.
Mstari wa pili anasemaje? Mataifa anasemaje?
Nasema, kwa nini mataifa kusema yuko wapi Mungu wao? Lakini Mungu wetu yuko mbinguni alitakalo.
Amen. Ushindi. Anasema, e Bwana, kutukuza usitutukuze sisi, bali jitukuze wewe kwa ajili ya jina lako. Maanake jina likitajwa ni takatifu, neno la Bwana likitajwa ni takatifu. Kwa hiyo akitenda ni kwa ajili ya kujitukuza yeye mwenyewe, si kwa ajili yako wewe unaifanya.
Amina. Amen. Amina.
Ushindi na kudhihirishia dunia kwamba Mungu anaishi.
Kwa Bwana Yesu anasifiwe.
Ndio maana anasema Kwa nini mataifa waseme yuko wapi Mungu wao wanaosemaga Yesu wa ushindi yuko wapi?
Amina.
Anafanya vitu kwa ajili ya kujitukuza na ajidhihirishie watu kwamba yuko anaishi. Sema nashinda. Ushindi, ushindi.
Bwana Yesu anazaliwa. Wa Bwana Yesu.
Kwa hiyo ukiona kitu kimetokea, usije ukadanganyika na kitu kutokea. Inawezekana kimetokea kwa sababu ya Mungu au kwa sababu ya yule ameamini na amekiri. Hizo sababu ndio sababisha vitu fanyeje vitokee.
Amina.
Ushindi.
Wa Bwana Yesu anazaliwa.
Ndio maana hakuna ambaye duniani kote hajawahi kukemea pepo kwa jina lake. Anatumia jina kwa sababu Yesu atalidhiri mwenyewe kutukuza jina lake kwa sababu ni mtakatifu.
La Yesu.
Iko hivi, unaona Biblia ile? Yaani Biblia ni sheria, sema sheria. Kile unachokisoma chote, yaani ni Mungu alikuwa anasema na iwe nuru.
Sheria. Amina.
Habadiliki, anaangalia nilishasema. Kwa sababu kile ambacho Mungu alisema yeye mwenyewe anakiheshimu. Nilisema na mimi ni mtakatifu, sibadiliki. Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi, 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 ushindi.
Wa Bwana Yesu anazaliwa. Wa Bwana Yesu anazaliwa. Wa Bwana Yesu anazaliwa. Wa Bwana Yesu anazaliwa.
Ndio maana imeandikwa, ikiwa Mungu hakuachilia wale malaika walio wasi, je, akawaangamiza na dunia ile ya kwanza ya wakati ule, je, sasa hivi itakuwaje ambapo kuna neema? Unajua, watu wanaposema neema, watu hawaelewi. Kabla Yesu hajaja, tulikuwa hatuna nafasi hata ya kutubu. Sasa hivi mtu unafanya dhambi ya kutosha, unarudi kwa Yesu anakusamehe, ni neema. Lakini kipindi kile dhambi tu moja, hujaendeleza ya pili, pale pale unakufa. Kama ni ukoma ni ukoma.
Amina.
Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi.
Wa Bwana Yesu anazaliwa. Wa Bwana Yesu anazaliwa. Wa Bwana Yesu anazaliwa.
Tulikuwa hatuna nafasi hata ya kutubu. Ila sasa hivi mtu anafanya dhambi miaka 20 na anakuja kutubu. Ni neema ya Mungu imefunuliwa kwa watu wote.
Amina.
Na kuna maisha ambayo tunaishi, watu wa zamani hawakuwa na maisha hayo, ila yanapatikana kwa ajili ya nini?
Amen.
Ya neema ya Mungu.
Neema.
Kuna watu walikuwa wanatengwa kwa sababu wamefanya 1 2 3. Ugonjwa wenyewe umeainishwa katika mambo ya Lawi kwamba akimwona mgonjwa huyu mtenge, asionekane hata kwenye familia yake.
Amina.
Ila sasa hivi hakuna kitu cha hivyo. Ni neema ya Mungu. Ushindi, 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 ushindi.
Wa Bwana Yesu anazaliwa. Wa Bwana Yesu anazaliwa. Wa Bwana Yesu anazaliwa. Wa Bwana Yesu
Ukija kuona yeyote aliyekuja kwa Yesu, tumeshafanya uovu wa kutosha. Tumefanya uovu
wa kutosha.
hata usipokubali, ila ndani mwako unasema ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Amen.
Kwa nini? Alikuja kutafuta wenye dhambi, si wenye haki.
Amina. Amina.
Na shetani anavyomuinda mwanadamu, kama si Yesu, hey, wote kuzimu, wote ingekuwa ni kuzimu.
Kuzimu.
Uko hai kwa sababu ni neema ya Yesu. Lakini ulishazini, ulishasema uongo, ulikula ganji, uliiba, ulifanya uasherati, ulifanya nini, ndio unakuja kwa Yesu.
Amen.
Ni neema. Isingekuwepo wote kuzimu. Sema nashinda. Lakini Yesu kazi yake inaishi mpaka sasa hivi. Ndio maana ananyosha mikono, anashangaa mtu ambaye anasema jamani, kumbuka hata damu yangu iliyomwagika.
Amina.
Sema nashinda. Ushindi. Kitabu cha Luka sura ya 16 mstari wa 16 hadi 17. Mathayo, Marko
Marko,
16, 16 hadi 17.
kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 16 na 17 anasema, aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Ndio.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo na watasema kwa lugha mpya.
Amen. Unaona anasema aaminie na kufanyaje?
Na kubatizwa.
Si issue ya kuamini tu. Ukiamini tu utapokea kile unachokiamini. Lakini ukiongeza kubatizwa unahamia kwa Yesu.
Ndio maana hata Muislamu hata hajabatizwa, ila akiwa na safari akaona mambo yamemchanganya, gari ikifanya hivi utasikia anaanzaga ya Rabbi. Mwisho wa siku ikiendelea utasikia Yesu, anaokolewa. Sema nashinda.
Amina. Shinda.
Kwa sababu ukiamini utapokea kile unachokiamini. Ila anasema aaminie na kubatizwa
Batizwa.
atafanyaje? Hata neema ya wokovu inahitaji ubatizo. Nimeokoka, hujabatiza, nimeokoka. Wewe, anasema aaminie na kubatizwa.
Batizwa.
Kubatizwa kunasema zamisha tena ndani ya maji. Ushindi, ushindi, ushindi.
Bwana Yesu Bwana Yesu anazotolea. Bwana Yesu anazotolea.
Kwa hiyo usije ukadanganyika, mbona ananena kwa lugha, mbona anatabiri, mbona anaona maono. Hivyo ni God given, anakupa hata na wewe ukitaka. Ni gift zipo tu kwa ajili ya utukufu wa jina lake, ila havijakubadilisha wewe. Ndio maana Paulo alisema nisije nikawahubiria wengine nikawa ni mtu wa kufanyaje? Kwa sababu